Barua.
래?
Akaambia unaweza kuniandikia barua?
싫어요.
Akaambia mimi sitaki kukuandikia barua.
이메일도 아니고.
아야.
Email, manake huyu binti ana sifa zake, sio anakwenda wapi.
우표 붙이고 우체통 찾아놓고. 아유, 그 나라.
Yaani manake kila kitu jamaa alijaribu kuomba, lakini ile tu kumtongoza mwanamke ikawa ni ngumu. Sasa binti sijui anasepa, utaniandikia barua, utanitumia email. Dada anasema wala kila kitu wala. Unajua binti ya kujirahisisha haraka haraka, pamoja na kwamba tulimuona alikwenda kumtongoza mshikaji mtaala Bao Sojoko kumwambia anampenda kwa mara pap. Lakini hapa
나 갈게.
basi hata hivyo mimi nasepa. Ana sasa kama utakuwa mgumu kiasi cha namna hii, wacha mtu ufe na maumivu yake. Unajua kuna ile unamfuatilia demu muda mrefu mpaka dakika ya mwisho anakuambia mimi sikuhitaji. Unabaki unasema tu sasa ungeliniambia.
네.
Anaambia kuna jambo jingine nilikuwa nataka ni
이건 진짜 부탁이야.
yani unifanyie kitu kama favor.
그건
Kwamba kuanzia sasa hivi nachokuomba usilie peke yako.
혼자 울고, 네, 너 나한테 기대서 우는데
Akaambia utakaporudi uje ulie hapa kwenye bega langu, sawa eh?
막 녹는 것 같고.
Tapo kwamba anapofanya hivyo, yani anahisi kama vile moyo wake unayeyuka kama itakuwa sio hivyo. Sawa eh?
지내.
Anapenda sana kama ni kulia aje alie kwenye bega lake hapa liko tayari.
진짜 심심하면
Kama je itaniboa sana huko,
면회나 한번 갈게요.
basi huko kama ikiwa vipi kimboa atakuja kumtembelea one day. Manake binti ye mara mingi anakuaga nchi za nje, huko ndo mahali anapigaga kitabu. Unaona eh? Vitu kama vile anakwenda kusomea sasa hivi masuala ya sheria. Unaona anataka kuwa mwanasheria. Unaona kazi yake ni kulala tu mpaka anataka kupasua hiyo pua hapo. Manake alalagi mambo mengi. Watu wakashangaa inakuaje huyu? Baada kushtuka kujigonga akapiga jicho kushoto na kulia. Unaona mambo haya? Ni kizaazaa.
치우가 언제 날지 모르니까 하기도 싫고.
아니야. 승조가 기대한댔는데. 그래. 승조를 실망시킬 순 없어.
Hebu njoo nje chap.
할 말 있어.
Kwa nini? Akamwambia kuna kitu nataka nikuambie. Walipotoka nje.
정말요?
Kweli? Manake huyo ndo mpambe wake sasa ndo anampaga siri. Akamwona hizo draft zimetoka haraka namna hiyo inakuwaje?
야, 나 군대 간다고 아쉬워지는 거 우리 한이밖에 없네.
Hizo draft zimetoka kwa sababu jamaa anakwenda jeshini, ndio karatasi ile alikuwa anaonyesha.
내 이 말 하려고 온 게 아니라 너한테 고맙단 말 하려고 왔다.
Akaambia lakini ni kwamba sikukuita ili haswa nikupe habari kama hizo, nimekuja kukuambia asante.
딴 거 다 필요 없어요. 진심으로 그렇게 대하는 게 최고예요.
Kwa hiyo anamshukuru kwa sababu mipango yote ya namna jinsi alivyokuwa amempa hope, basi anaona kama vile binti mambo atakuwa sawa. Kwa hiyo manake unaponiambia asante umesha confess kwa bibie.
무리한 건 하긴 했다.
Akamwambia ni kweli ameconfess.
나 사실 그동안 너 보면서 나 많이 배웠다.
Aambia hata hivyo amemwona binti ya kwamba anasoma sana. Unaona mambo haya.
거절당할까봐 겁나서 고백 못하고.
Nilikuwa naogopa kwa muda mrefu sana kuwa rejected. Unaona eh? Lakini
실패하면 뭐 좀 어때? 거절당하면 뭐 또 어때? 어? 요 정신 있지, 요 마인드. 요거 다 너 보고 배웠어.
제가 배울 게 좀 많아요.
kwa hiyo haijawa hivyo, mambo yamekuwa kwa sawa, kwa sababu binti asema akienda basi atamkumbuka, atakuja kumuona. Inamaanisha kwamba hiyo ni moja ya hatua ya kwanza kabisa ya kuhusu masuala malavidavi. Na ndio kitu alikuwa anataka enda kaa tu kama hivyo, ilikuwa inatosha kabisa kuuridhisha moyo wa mtaalamu mwalimu huyo hapa. Hebu nipe hiyo.
이게
Akaambia hapana, sio kama hivyo.
그래서 간호학과 가고 싶다 그랬지.
Akaambia umesema kwamba unataka uingie kwenye nursing program. Mimi nakwenda jeshini.
줄게.
에이, 선배가 어떡해요.
Unaona hii?
간호학과도 아니면.
아니야. 세계 유일 분단 국가 우리나라엔 동반 입대라는 아주 좋은 제도가 있어요. 내가 전에 너한테 저 간호학과에 친구 있다 그랬지. 그 남자야. 나랑 한방 쓰는 놈인데 나 입대할 때 내가 얘 데리고 갈게 내가.
진짜요? 아, 가겠대요, 같이?
Amesema nakwenda pamoja na wewe.
내가 방 뺄 건데. 어? 걔 내가 방 빼면 걔 어디 갈 데가 없어요. 나 군대 가면 걔도 군대 가야 되고 나 어디 뭐 원양어선 타면 걔도 같이 가서 참치 잡고 막 이래야 돼. 자, 내가 이렇게 해서
Basi kila kitu kimekwenda kiko sawa. Alisema kwamba atamsaidia, lakini kwamba kuna mtihani pia utafanyika.
잘만 잘해서
Kwa hiyo kwenye mtihani unatakiwa ufanye vizuri. Si alidai kwamba ana rafiki yake. Kwa hiyo ataingia kwenye mtihani afanye tu vizuri afaulu. Aise, nashukuru kweli kweli. Asante sana aise.
나 군대 가는 게 이렇게 좋아?
Aise, nimefurahi sana aise. Ama kweli amefurahi. Tena vya ukweli. No mambo hayo.
짧게 깎아주세요.
지금도 짧은데 더 자를게요.
Sasa dada kazi yake ndio hiyo, kama hivyo ananyoa tu. Unataka ziwe fupi sana au?
예.
Basi okay, mimi nimeshakuelewa. Manake da. Huyo ndo bonge huyo.
저 군대 가요.
Au anasema kwamba nakwenda zangu jeshini. Nakwenda jeshini. Maana jeshini sio kwa babako, huko ni jeshini.
그럼 이걸로 하면 안 되겠네요.
Sasa hawezi kumnyoa kwa staili hii hivi. Kwa hiyo anatakiwa atulie kwanza, binti amnyoe. Pige shevu kwanza, manake ndio nywele zinatakiwa zipunguzwe, si unajua soja. Jamani, akaambia lakini ni sawa, usijali jamani.
괜찮아요. 내가 기다려.
Mimi nitakusubiria. Ina maana kwamba naye na mtu wake. Wamekutanaga hapa hapa na kujaga kunywaga kila siku. Sasa naye kapangwa kwenda jeshini. Da, bonge naye na mtu wake, ina maana. Dada amefurahi. Manake alikuja kumhadisia bwanake huku
며칠 안 남았어.
mtihani, akaambia kuna siku mingi zilikuwa zimebaki.
잘해봐.
Basi kwenye mtihani ufanye vizuri.
벌써 자면 어떡해.
Sasa mbona unakwenda kulala? Wewe unataka mimi nifanyeje?
자야지.
Akama nataka unisaidie kusoma. Kuna maswali fulani hapo unisaidie. Wewe unaongea kuhusu nini wewe?
쪽집게
Tafadhali Mr. ESP, na kuomba.
100입니다.
영양 상태를 사정하기 위해 복부 청진을 할 때 장음이 가장 잘 들리는 시점은?
식사 후 4-5시간.
Basi binti anaendelea kupewa mafunzo maalum kuhusu masuala ya biology nini, kuhusu mambo ambayo wanatakiwa kuna huduma za kwanza
나?
ambazo daktari au nesi anatakiwa kuzifahamu haraka sana kwa pindi kuna mgonjwa ambaye atatokea kwa hali hiyo.
고?
Kwa hiyo lazima uzifahamu hizo, kwa sababu ni moja pia maswali ambayo anaweza kuwapia au anaweza kujitokeza kwenye mtihani wake huo wa kwenye kuhusu masuala ya kozi ya unesi. Unaona mambo haya? Bala.
근데
나 이번에 합격하면 크리스마스 때 데이트해줘.
데이트?
응. 우리 데이트다운 데이트 한번 못 해보고 결혼했잖아. 신혼여행 때도. 합격하면 데이트해줘.
그래.
하루 종일. 풀로.
좋아.
아싸. 아, 우리 실기 연습할까? 심폐소생술이 실기인데 읽어는 봤는데 아직 한 번도 못 해봤어.
1분에 100번 정도의 속도. 그러니까 하나,
Basi mazoezi ni pamoja na vitendo pia. Jamaa ambalika siku hiyo usiku anamsaidia sana mke wake. Himchi manuva alimwekea mtu namna hii. Kuna style ya kumsaidia mtu.
Basi unaangalia kwanza pumzi yake. Unaona mambo? Hii style kumbuka ni style ambayo jamaa alikuwa anajaribu kumfanyia yule binti siku ile, akawa amemshika mpaka chuchu, dada akachukia kweli kweli. Kumbuka unafanya nini?
너 지금 위급 상황인데.
Manake kwamba hii ni dharura. Sasa kama ni dharura unaleta hisia zako za mapenzi hapa bloody fool, nitakukata makofi hapa sasa hivi. Wewe hutaki kujua nini? Kaa vizuri wewe.
흉부 압박 30회.
Aha.
하나, 둘, 셋, 넷.
야,
Hapo ndo sawa.
하는 거냐? M으로 하는 거냐?
응?
Hapo najua unamtibu mtu ambaye mimi unajua nina afya yangu. Sasa hiyo style yako ya kusukuma utafikiri kweli ni mgonjwa. Kaza mkono. Sifundisho alikuwa anafikiri anamfanyia mgonjwa agusagusa kwa nguvu. Rest in bit. Sasa unatakiwa upumzike kidogo kwa sababu umechoka.
나 할 거 많아.
Nini sasa hizo style? Akamwambia tulia hapa wewe.
이것도 공부.
Wewe si kitu yangu. Ndio somo linaendelea hivyo. Mara kidogo kidogo tu anaingia gongagi. Kigonga mara moja tu anazama. Ama alikuwa anataka niombe kitu fulani. Manake hujalala mpaka sasa hivi.
원형수 바로 옆방에 한창 사춘기인 내가 있거든?
Hani, shemeji.
그러니까 신경 좀 써줘.
응.
Manake kwenye chumba cha pili hapo sawa anampigia makelele mara sijui nini na nini Angalia bwana. Ah. Sawa shemela, unanipandisha mzuka bwana. Dogo anashindwa kuvumilia. Akuta hapo kwenye chumba cha jirani cha braza yake ni shughuli pevu, watu walalagi. Unaona? Haya.
1, 2교실 했냐?
Sasa sijui kwamba ni leo binti anakwenda kufanya mtihani wake. Alafu na second interview, na kitu cha pili kitakuwa ni interview. Unaona mambo hayo?
그럴 필요 없어.
Ni kweli jo, si mchezo. Ni kizaazaa.
빨리 들어가. 시간 됐다.
아니야! 화이팅! 화이팅! 아휴, 쉽게 가도 될 걸 힘든 걸 하겠다고.
와, 진짜 어떻게 그렇게 쪽집게냐? 나 진짜 대단한 남자랑 결혼했나 봐. 민아야, 나 이러다 진짜 간호대 가면 어떡하니?
네, 들어오세요.
나중에 전화할게.
Basi huko ni interview.
안녕하세요.
Ni namba 68, jina lake anaitwa Hani.
혹시 달팽이?
Kwa hiyo akakutana ule mama wa siku ile alikuwa amemchagua na ndiye alimpigia simu.
왜 학생을 뽑아야 돼?
Akamkumbuka, kwa nini tunakuchagua?
네.
Kwa hiyo ashangaa kukutana naye tena huku do. Inakuwa ni kwere kwamba alijitambulishaga kwamba wewe unajiita kwamba ni kinaume yako ni konokono eh?
또 정확한
Akumbuka maswali magumu yaliyokuwa ameulizwa kwa siku ile. Sasa akaona hapa kweli nitafaulu, kwa sababu mama pia alimletea vipingamizi, lakini ndiye alimpigia simu siku ile kwamba amechaguliwa, kwamba kwenye iko chuo kwamba waga wanapendaga mtu asiyekuwa anakata tamaa mapema kwenye mambo yao.
행인에게
살리려고 그런 건데도요?
어쨌든 살인은 살인이니까.
살인.
너 같으면 어떻게 할래?
제가
Ni kwere kweche. Hebu tuangalie episodi ya mwisho sasa, sipotezi muda chap ili tufunge.